Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Tandale Mkunguge jijini Dar es Salaam, Bwana Gratian Mugayana ameiomba serikali kusaidia wananchi wa mtaa huo ambao kwa sasa wanaishi katika mazingira hatarishi kufuatia nyumba zao kusombwa na maji yaliyotokana na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni. Akiongea na Kurasa hii leo, mjumbe huyo amesema idadi kubwa ya wananchi wa mtaa wa Tandale Mkunguge wanaishi katika mazingira ambayo hata kiafya sio salama kutokana na nyumba zao hizo kuwa na matope ndani na mali zao mbalimbali kuharibika huku wakiwa wamekosa msaada.
Tuseme karibu mtaa mzima, unaweza ukasema kama asilimia 96 wa mtaa mzima kwa kweli wote wameathirika, ingawa kuna ambao wameathirika sana. Wengine maji yameingia tu ndani na baadhi ya vitu, baadhi tu vichache vimeharibika, lakini watu wengine unakuta nyumba imebomoka, hasa hasa wale watu ambao wako kando kando na mto Ng'ombe. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mto ule kuna maeneo mengine umekuwa unahama sasa, unatoka upande mwingine unahamia kuja upande wetu. Sasa unakuta nyumba ambazo ziko kando kando ya mtaa, kando kando ya mto zinabomoka. Na mbaya zaidi sasa, hizi nyumba zinazobomoka ni kwamba hazihusiani haziko kwenye mpango wa kufidiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kuna baadhi ya wananchi ambao wana changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu mwingine maskini ya Mungu amejenga kibanda chake, ameshastaafu, ana watoto, ana wajukuu, alafu nyumba ndo kama hivyo inaondoka.
Katika hali ya mafuriko hali inakuwa ngumu sana, mbaya sana. Kwa hiyo tunachokiomba uongozi wa ngazi ya juu ujaribu kutusaidia serikali ya mtaa ili kuweza kusawazisha mambo kidogo kwa wale walioathirika. Wengine magodoro yao yote yameingia maji, vyakula vimeharibika. Sasa serikali ya mtaa inajitahidi namna kufanya jinsi, kwa sababu uwezo haina. Kwa hiyo tunaomba kwamba hata kama wafadhili wapo na uongozi wa ngazi ya juu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ajaribu kutuangalia mtaa kwa Mkunguge watu walivyoathirika.